Alright, asante.
Ehe. Uko wapi sasa hivi Bwana Ombeni?
Ya, naitwa afisa uhifadhi mwandamizi wa Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato na shughulika na idara ya mahusiano ya jamii. Niko ofisi za Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato Biharamulo.
Kwa hiyo tunazungumza na wewe ukiwa Biharamulo.
Nikiwa Biharamulo ofisini kabisa.
Kwenye hifadhi kabisa kwenyewe humo.
Kwenye hifadhi kwenyewe, karibu sana.
Bwana Ombeni, sasa mbona unaanza yani taratibu ndugu yangu? Leo kusema karibu hapa nikaomba usafiri hapa nikaja. Kwa hiyo humo kuna tembo humo.
Kwa kweli ya, tembo wapo, ni kweli kabisa hifadhi yetu ni miongoni mwa hifadhi zenye tembo wa kutosha.
Kwa hiyo tembo ni wengi hapo hifadhini. Simba hakuna.
Simba wapo nao wa kutosha, na lakini hawatoki kwenye jamii. Simba wengi wapo ndani kwenye eneo la mbali na maeneo ya wananchi.
Tembo ndo wanatoka.
Tembo hawa kwa kweli wanatumia maeneo makubwa ya hifadhi na mara kwa mara wamekuwa wakitoka kwenye maeneo baadhi ya vijiji na maeneo ya wananchi. Katika vijiji 38 tunavyopakana navyo, baadhi yake vinatembelewa na tembo.
Ndio.
Vijiji 38.
Vinatembelewa. Nimependa kuhifadhi alivyosema vinatembelewa.
Vinatembelewa, havivamiwi. Bwana Ombeni, umetuambia vinatembelewa, havivamiwi kwa hiyo.
Vinatembelewa kwa sababu, kwa nini tunasema vinatembelewa? Unajua ni ile shughuli za binadamu, mwingiliano unapokuwa mkubwa. Wanyama hawa wamekuwa wakitumia haya maeneo makubwa kwa muda mrefu. Sasa kutokana na ongezeko la shughuli za kibinadamu na binadamu kusogelea kwenye maeneo hayo ambayo walikuwa wakiyatumia, mwingiliano umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wanaporudi katika yale maeneo walikuwa wanafika, siku nyingine wanakuta shamba mahala ambapo zamani palikuwa ni pori, siku nyingine wanakuta nyumba, zamani palikuwa ni pori. Kwa hiyo wanatembelewa kwa sababu tembo wakipita katika njia zao na maeneo yao ya mtawanyiko, ndo wanakutana na hivyo vitu vigeni ambavyo binadamu wamevianzisha katika hatua za maendeleo.
Sawa, hebu tuambie kiutaratibu kwa upande wa mipaka kutoka kwenye hifadhi mpaka kwenye kijiji, labda ni hatua ngapi ama kilomita ngapi hivi kilomita ndio umbali Sam?
Ndio.
Yaani ni umbali gani ambao mnauacha kati ya mpaka wa kijiji na mpaka wa hifadhi?
Ya, kwa mujibu wa sheria ya kuhifadhi wanyamapori sura ya 283 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022 inaeleza kuhusu mipaka ya hifadhi. Mipaka ya hifadhi iko intact, lakini kwa mujibu wa sheria inahitaji mwananchi asisogelee mpaka wa hifadhi ule wenye alama ambayo imewekwa kuanzia angalau mita 500. Kwa hiyo mwananchi yeyote anapokutana na eneo la hifadhi mita 500 kabla ya kufika kwenye mpaka kamili, anatakiwa shughuli zake zianzie mita 500 kuendelea mbele. Hatua hiyo inapelekea kuruhusu tembo wanapokuwa wanatawanyika au wanyama wengine wanapotawanyika, hasa wale ambao ni hatari, wasikutane na shughuli za binadamu mara moja.
Okay.
Na upande mwingine kuna maeneo ambayo yametambuliwa kwamba ni njia za wanyama zinawatoa katika eneo moja la makazi yao kwenda kwenye makazi eneo lingine la pili. Maeneo hayo yanaitwa shoroba. Kwa hiyo hizi shoroba pia zinatakiwa wananchi wa maeneo hayo pia wasiyatumie katika shughuli za uzalishaji, kwa sababu vyovyote vile wanyama watapita na wakifanya uzalishaji wowote hapo, maana yake utaharibiwa na wanyama
Umetueleza Bwana Ombeni kwamba kutoka mpaka wa kijiji mpaka wa hifadhi lazima kuwe kuna umbali kama wa mita 500, yani asisogelee pale mita 500 ulipo mpaka wa kijiji upo
Mita 500.
wa hifadhi.
hapa ulipo na mpaka kuja kufikia mpaka wa hifadhi ni mita 500 pale katikati, si ndio?
Ndio.
Lakini katika hivi vijiji 38 ambavyo labda vimezungukwa na hifadhi, si ndio?
Vimetembelewa. Ndio.
Hebu tuambie hali ikoje kwa hizi mita 500?
Ndio.
Ni kweli yani kutoka mpaka wa hifadhi mpaka kijiji kuna hizo mita 500 ama hali ikoje?
Ya, tunazo changamoto baadhi ya maeneo kwa kweli shughuli za kibinadamu zimesogea sana mpaka kwenye eneo la mpaka wa hifadhi, na kuna maeneo mengine hakuna hata mita 500 hizo, lakini baadhi ya maeneo bado kuna nafasi inayofika mita 500 na maeneo mengine watu wameacha zaidi ya mita 500.
Oh.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya, tunatoa elimu kwa wananchi, kwanza kuwajulisha hili takwa la kisheria, Lakini la pili, tunawashauri nini cha kufanya katika hayo maeneo ambayo wamekaribia hifadhi katika hizo mita 500. Na wananchi kuna shughuli zinazoruhusiwa kufanywa katika hizo mita 500 na kuna shughuli zisizoruhusiwa kwa sababu ya kiusalama wa uzalishaji wao. Kwa mfano kwenye hizo mita 500 hata kama wananchi wameshasogelea, tumekuwa tukiwashauri kwamba watumie hayo maeneo kwenye upandaji miti, wapande miti ambayo tembo wakipita miti haiharibiwi. Lakini pia tunawashauri wasilime mazao ambayo yanapendwa na tembo au na wanyama hao waharibifu. Kwa mfano, wasilime mahindi, wasilime migomba, wasilime yale mazao yote ambayo tembo anayafuata kwa ajili ya chakula. Badala yake walime mazao ambayo tembo hayapendi. Na kwenye maeneo hayo zaidi ya kupanda miti, lakini pia kama ni mashamba ya kawaida tunashauri wapande kama alizeti, wapande ufuta, mazao hayo, wapande pilipili, chili, kwa sababu tembo hayapendi hayo mazao na yanakuwa hayaathiriwi. Na wakati mwingine wakipanda kama pilipili ndo hapendi kabisa, atakuwa hayatembelei maeneo hayo. Kwa hiyo changamoto ya wananchi kusogelea maeneo ya mipaka ya hifadhi ipo ni kubwa katika vijiji vilivyo vingi, na bado tunashauri mbadala wake ni kwamba ni nini wanachoweza kukifanya katika maeneo hayo.
Ombeni,
Naam.
kabla hujakwenda mbali, umesema kuna baadhi ya mazao yaweze kupandwa katika watu ambao wanakuwa wamezunguka karibia, wamepakana na hifadhi.
Hifadhi, yeah.
Sasa kwa maeneo kama ya huku upande wa ukanda wa Kagera huku watu wamezoea kupanda kama hayo mahindi, migomba ndo na mazao mengine ndo mazao yao ya chakula.
Migomba,
Tunawezaje kubadilika hapa kusema kwamba tuanze kupanda pilipili, alizeti ama ufuta, ukizingatia kwamba wakati mwingine wanasema hii haikuwa tamaduni yetu ama haikuwa kilimo rafiki ambacho tunakifanya sisi?
alizeti na ufuta. Lakini
Yeah, huwa kwanza tunapita vijijini tunatoa elimu. Tunafahamu kabisa kwamba utamaduni wa wananchi wa huku si hayo mazao tunayoyataja si mazao ambayo ni maarufu. Lakini tumekuwa tukishuhudia pia kuna uongezekaji mkubwa wa kilimo cha zao la alizeti. Kwa hiyo tukipita kwenye vijiji tunawaelimisha wananchi kwanza kuhusiana na hizo hasara ambazo wanazipata, ambao sisi tunaona tukishirikiana tunaona kabisa amelima lakini hapati hicho ambacho anakusudia kukipata kwa sababu ya uharibifu wa wanyama waharibifu tembo. Kwa hiyo ambacho huwa tunakifanya tunawaelimisha wananchi kwanza kwamba ni mazao gani anatakiwa kuyafanya. Kwa mfano tunawaambia pandeni miti. Miti sasa hivi katika mkoa wa Kagera wilaya zake zote ni zao mojawapo la kibiashara ambapo wananchi wengi wamekuwa wakipanda kwa lengo la kujipatia mbao, kuni na mahitaji mengine, lakini biashara pia. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza na wananchi, lakini pia tukiwasaidia miche ya miti ambayo tunataka waipande, miti ya mbao. Kwa mfano katika kipindi cha mwezi wa Januari na Disemba katika vijiji vya wilaya ya Ngara, vijiji vya Rwakalema Kamuli huko, vijiji vya Mshikamano, vijiji vya Kasulo, tumeshirikiana na wananchi, tumekuwa tukigawa miche, tumegawa jumla ya miche 15,000 katika vijiji hivyo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tumekubaliana na wananchi, tumeelimishana na kuwaambia sasa katika yale maeneo tuanze kuhama taratibu, sio kwamba mara moja, tuanze kuhama taratibu, kubadili aina ya kilimo tunachokifanya, tupande miti ambayo baadaye ni biashara na wananchi wanakubali. Lakini hatua ya pili tunawaambia kwamba sasa tupande mazao ambayo tembo hayapendi. Zao mojawapo ambalo hata halmashauri zinahamasisha ni kupanda mazao ya alizeti kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta. Kitu ambacho sijakiona kikizalishwa kwa wingi labda ni ufuta, lakini alizeti tayari wananchi mwamko unakuwepo na wanapanda hayo mazao ambayo hayaharibiwi na tembo. Kwa hiyo ni hatua, ni elimu, tunafahamu kuwa tukiendelea kuelimishana namna hiyo wananchi wameanza kulipokea vizuri. Lakini hatua ya pili ni kwamba yapo maeneo mengine ambayo tayari yako mbali na maeneo ya wananchi, maeneo ya mipaka labda zaidi ya mita 500. Tumekuwa tukiwaambia pia kutumia njia zingine mbadala za kukinga mazao yao na kulinda mazao yao shambani na yasiharibiwe na tembo kwa kutumia njia za asili. Kwa hiyo zipo njia za asili za kuweza kudhibiti tembo wasiingie mashambani. Kwa mfano njia mojawapo ni kutumia uzio wa pilipili. Mzio wa pilipili ni kwamba unatengeneza mchanganyiko wa pilipili na vitambaa vya pamba, unachanganya na oili chafu iliyotumika mashineni. Halafu unatumia kamba kuzungusha vile vitambaa kwenye shamba lako au kwenye eneo lako, kwenye mali yako yoyote, kwenye mazao au kwenye makazi, kuzuia tembo kuingia shambani. Na vyenyewe ni njia mojawapo ambazo zimekuwa tukiwafundisha wananchi kuzitumia. Tunafahamu kuwa zinahitaji ujuzi, usimamizi. Baadhi ya maeneo tumewafundisha, lakini na yenyewe imekuwa ikikabiliwa na ukosefu wa baadhi ya rasilimali kama pilipili kwa wananchi, ambazo tumewaelimisha wananchi pia kupanda pilipili mashambani ili rasilimali hiyo tunapohitaji tuwe tunaipata kwa urahisi.
Dili.
Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao kwa bajeti hii inayoendelea tumepanga kuanzia mwezi Machi kushirikiana na wananchi kufundisha hizo njia na kufanya baadhi ya mashamba ya mfano. Lakini ili zoezi liweze kuwa endelevu, wananchi ni lazima baada ya kufundishwa waendelee kufanya wenyewe, na baadhi ya bidhaa ni pilipili ambayo wanatakiwa walime mashambani mwao.
Ombeni.
Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo tunaifanya. Ndio.
Kabla sijakuruhusu Saumu. Kwa hiyo mimi nikilima pilipili nina dili.
Nadili.
Kwa kweli ni dili kubwa na ni dili yenye mafanikio kwa sababu linatusaidia kudhibiti, kuokoa na mazao mengine.
Eh bwana. Aina gani sasa ya pilipili au pilipili tu pilipili?
Sasa pilipili ambazo zinalimwa ni hizi pilipili ambazo wanaita pilipili, wengine wanaita pilipili kichaa, lakini ni zile kubwa, sio vile vidogo. Zile pilipili kichaa ndefu kubwa,
Kuna pilipili. Zile za kwa nyekundu ndefu zile. Mwendo kasi zile zinaitwa.
nyekundu ndefu. Sawa kabisa, hizo ndo zenyewe, mwendo kasi jina lingine.
Wengine wanaita pilipili mbuzi.
Sawa.
Sawa, Ombeni, umetaja kijiji cha Kamuli, miongoni mwa vijiji ambavyo pia vinatembelewa, sio kuvamia, vinatembelewa na tembo. Na tumekutafuta kwa sababu pia tulipata kero ya msikilizaji si mmoja tu kuhusiana na tembo kuvamia katika mashamba yao kwenye kijiji cha Kamuli. Na akasema kwamba mliwapa mbinu kama ulivyosema, hizo mbinu za kulima alizeti ili kuhakikisha kwamba wanajikinga nao tembo, lakini wanasema kwamba wamefanya hivyo ila bado changamoto iko pale pale. Tuone sasa nini ambacho mnaweza mkawapa kama mbinu ama kuwasaidia wananchi, kwa sababu bado sasa hivi wanatumia mbinu yao ya kupiga ngoma na kuwasha moto na kupiga filimbi ili kuhakikisha kwamba wanazuia hao tembo kuingia kwenye mashamba yao.
Filimbi.
Ila sasa kasi wanaokuja nayo wanakuambia kwamba mwaka huu ni njaa sana kwa upande wao, mashamba yameharibika sana. Tuone namna gani mnawasaidia hawa wananchi wa Kamuli hawa.
Sehemu kubwa ambayo tunaifanya, kwanza tumeongeza ulinzi katika eneo hilo kwa kuongeza idadi ya askari, kwa sababu pamoja na hizo njia tunazozitumia kupunguza uharibifu wanapofika mashambani, lakini bado wanahitaji msaada au tembo kurudishwa hifadhini pindi wanapofika. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumehakikisha kwamba kituo chetu cha askari kilichopo Sekeseke, eneo la kitongoji cha Kamuli, kijiji cha Rwakaremera, wakati wote kinakuwa na askari. Na pale kuna mkuu wa kituo hicho wa kanda hiyo ya uhifadhi kanda ya Kimisi, yupo mkuu wa kanda, na tunasema kwamba cha kwanza kabisa wapige simu moja kwa moja kwake, ambazo namba nitazisema hapa. Na wakishapiga, maana yake askari wanatoka haraka sana kutoka hapo kwenda kwenye eneo lolote la jirani ambalo limevamiwa au limetembelewa na tembo na tayari analeta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo watamrudisha. Hatua ya pili ndo hiyo ambayo tunasema kupanda hayo mazao ambayo nimeyasema, lakini hayo ambayo wananchi wanayafanya ya kupiga kelele, ya kuwasha moto, kutumia tochi za mwanga mkali, yote hayo tumewafundisha wananchi wazitumie. Hizo ni njia ambazo zinaweza kutumika ikiwa askari hajafika. Kwa hiyo kama askari hajafika anaweza akatumia hiyo kujilinda, lakini kwa tatizo likiwa ni kubwa kwamba hizo njia zimeshindikana, wakiwa wamepiga simu, askari wetu wanafika katika maeneo ya mapema, na hiyo wananchi wamekuwa wakiyafanya. Lakini naendelea kusema kwamba wanaweza wakatumia namba hizi kumpigia afisa uhifadhi daraja la kwanza Maneno Lugi, namba yake ya simu 0766 780 618.
Anaitwa Maneno Ruby.
Lakini Maneno Lugi. Namba ya pili nyingine ni 0626
Ndio.
7651 21. Namba hizi za mkuu wa kanda hiyo na kituo cha askari kiko eneo la Sekeseke kwenye kitongoji cha Kamuli. Kitongoji cha Kamuli ambapo ni jirani. Sasa askari wanatoka haraka kwenda kutoa msaada kwa wananchi, na tumejipanga hivyo wakati wote.
Sawa, asante Bwana Ombeni, tunaenda kwa msikilizaji, lakini kabla tunaenda kwa msikilizaji Sam, nataka kujua kwamba kuna mbinu ambazo mmeziweka na kama sasa hivi mkasema kwamba kuna askari ambao mmeweka wa hifadhi kuhakikisha kwamba wanarudisha tembo katika maeneo yao ili wasiingie kwenye maeneo ya kijiji na kuvamia mashamba. Hebu tuambie kwanza kwa ufupi tu, hawa tembo kwa nini yani ni wengi sana ama ni nini ambacho kinaonekana hapa mpaka kuhakikisha kila wakati wananchi wanalalamikia tembo kuvamia mashamba yao?
Ya, ndugu mtangazaji, kwanza ni sababu zote zipo, pamoja na la kwanza ni kwamba ulinzi umeimarika na tembo kweli wanazaliana na utulivu ni mkubwa kiasi ambacho wanapata nafasi ya kutembea na kufika kwa wingi katika maeneo hayo. Lakini la pili, kama nilivyosema mwanzoni kwamba wananchi, shughuli za uzalishaji zimeongezeka, idadi imeongezeka. Kwa hiyo maeneo haya wamekuwa wakifika siku zote, isipokuwa zamani wakati idadi ya watu iko ndogo na shughuli za uzalishaji sio nyingi, maeneo haya wakati wakipita yalikuwa wanakuta hakuna watu. Kwa hiyo yalikuwa ni msitu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna changamoto ya mtu yoyote, licha haya maeneo yalikuwa nje ya hifadhi, lakini walikuwa wakifika, wakipita, wasikutane na shughuli zozote za kibinadamu za uzalishaji. Kwa hiyo hayo yote mawili, ongezeko la wao wenyewe, utulivu uliopo na ulinzi uliopo, lakini elimu kwa wananchi, maanake nao hawawadhuru vile vile, lakini vile vile na ongezeko la hizo shughuli za uzalishaji kukaribia maeneo ya hifadhi, ndio sababu kubwa ambayo sasa tembo hawa wamekuwa wakikutana na wananchi, na wakikutana ni hatari katika maisha ya wananchi, lakini vile vile ni hatari katika shughuli zao za uzalishaji, hasa mazao mashambani.
Ombeni, mimi nataka kupata swali moja tu la ufahamu.
Ndio.
Hii tabia ama tabia za tembo, nyenendo zake, yani ana uwezo wa kunusa sana ama yeye ndo anaingia katika yale maeneo ya kuwafuata wananchi kutokana na kulima mazao ambayo anakuwa anayapenda, na hii inakuwaje? Ni tabia hizi za tembo, japo kwa ufupi tu.
Nashukuru. Sasa nitumie fursa hiyo pia kutaja tabia zote zile ambazo ni tabia zake binafsi na zile ambazo ni hatarishi pia kwa wananchi. Kwanza, tembo anazo tabia kama ifuatavyo. La kwanza, ana uwezo wa kunusa sana. Kwa hiyo anaweza akanusa ile chakula au hatari au jambo lolote kwa umbali hadi wa kilomita 70 kutoka alipo.
Bwana,
Anaweza kujua. Kwa hiyo akajua mahali fulani kinapatikana hiki, kama ni kizuri akakifuata, kama ni hatari akaiepuka. Na hiyo hatua si kwa ajili ya hatua tu ni hatua ya kujilinda yeye mwenyewe alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ni hatua ya kumsaidia kutafuta chakula na mahitaji mengine ya kimaisha.
kilomita 70.
Hata kama kuna maji mahali anaweza kujua sehemu fulani ndo kwenye maji niende. Sasa hatua hiyo ndo tunayoitumia tena kumdhibiti pindi tunapotaka kumdhibiti. Tunatumia uzio wa pilipili au tunatumia pilipili. Pilipili ni kitu ambacho yeye hapendi kabisa katika mfumo wake wa upumuaji, inamwasha, inamsumbua. Kwa hiyo kwa kutumia sifa hiyo ya yeye kunusa vizuri, tunaitumia kumdhibiti sasa kwa kutumia uzio wa pilipili na mbinu zingine zinazotumia harufu inayoweza kumharibu mfumo wake wa upumuaji. Lakini hatua nyingine ni hatua ile ya kuweza kusikia kwa uzuri sana. Ana uwezo wa kusikia mkubwa sana kuliko kuona. Hatua hiyo ya kusikia sana ndo tunayoitumia sasa. Ukimpa kelele kubwa anaisikia na inambugudhi katika masikio yake. Ndio tunatumia kwa wananchi, ndo kusikia wanapiga ngoma. Wakipiga ngoma maana yake sauti kubwa kama zile kali, kwa mfano napuliza vuvuzela au sauti zile za milio ya baruti. Ndo maana hizo sasa ndo tunazozitumia pia kumfukuza. Akisikia milio ya baruti, mlio wa vuvuzela, mlio wa milio mikubwa, sauti kubwa hizo sio sauti ndogo ambazo zinamkera na kwenda mbali. Lakini vile vile tembo anakimbia sana, yaani hakuna binadamu yeyote anaweza kushindana na tembo. Sasa hiyo ni vizuri wananchi wakaijua uhatari wake, kwamba wasimkaribie wakijua kwamba ni mdogo, akiamua kuchukia sasa awarudi watamshinda. Hapana. Kwa hiyo ndio maana tunashauri wawasiliane na askari ili wawasaidie kwa urahisi, kwa sababu anaweza kukimbia mbio za mwendokasi wa kilomita 40 kwa saa.
ambayo ni binadamu wachache sana wanaweza kufikia hiyo rekodi. Hata duniani kwenye marathon kama zimewahi kufanyika, basi kama kuna mtu aliwahi kufikia spidi hiyo akamaliza marathon kwa wakati huo, basi ilikuwa ni rekodi ya dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tembo anaweza kuwa na mbio kubwa kuwashinda binadamu. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwaonya wananchi kutokuwa jirani na kuacha kujenga mazoea na tembo, wajue kuwa ni hatari, na wakitaka kumfukuza lazima waje wataalamu, askari wetu wawafukuze kwa usalama, ili kwa usalama wao.
Asante.
Ya, lakini hizo ni sifa chache za kuambia wananchi ili waweze kujua sifa ambazo tembo anazo. Kwa hiyo hizo ndo anazozitumia pia kujua wakati mwingine kuna mazao gani yako mahali ambayo anayahitaji, na mwingiliano ulivyoongezeka sasa anaongeza eneo la kutembea kutokana na mahitaji ya chakula vile vile.
Sawa, Ombeni, tutarudi kwako tupate nafasi kwa wasikilizaji waweze kutupigia simu kupitia namba 0786111384 na 0753924514. Tunapokea simu tatu, simu chache kidogo ili tuweze kumpa nafasi Ombeni pia na yeye aweze kuendelea na majukumu ya ujenzi wa taifa. Somo.
Ya, tuwape nafasi wasikilizaji kwa uchache ili na tumruhusu akaendelea majukumu mengine.
Hello? Hello?
Hello.
Habari ya asubuhi.
Salama kwema.
Kwema, tunazungumza na nani?
Tunaongea na Amos, nilikuwa Kiptembelea Muleba.
Kutoka Muleba. Nenyewe mnapata changamoto ya kuvamiwa na tembo huko?
Ndiyo. Sasa tatizo mimi nimesikia mkuu wa hifadhi yuko vizuri, kutoa elimu wanaitoa kila siku, lakini wananchi wengine hawasikilizi, wanakaa karibu na mpakani, wengine wanakuta wameshasogea ndani kwa ndani.
Ndio.
Mtu ukimshauri kwamba inawezekana kesho wakaja tembo au fisi mtaliwa, mtu hawezekana akakuelewa, utaonekana wewe ndio mbaya. Mimi mkuu wa hifadhi na nimesha.
Naipokea hiyo changamoto ya aliyoitaja kuhusiana na kuimarisha mipaka, kuongeza alama za mipaka kwenye mipaka yetu. Mipaka ipo na baadhi ya wananchi wanapofika wanajua, na ndio maana wanakwenda wanaishia mahali fulani, hawaendelei kwenda hifadhini. Lakini wazo la mwananchi ni zuri, tunalipokea. Tutaimarisha zaidi mipaka, kuongeza alama za ili ionekane vizuri, na ikiwezekana tutaweka barabara ya mpaka kabisa.
Sawa. Simu ya pili hapa, habari ya asubuhi.
Halo, habari hapo studio.
Hapa kwema, tunazungumza na nani asubuhi ya leo?
Nazungumza na Emmanuel Jerry Chinagani, napiga simu kutoka Katahoka Biharamulo, Kagera, Tanzania.
Karibu.
Asante. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza kwa kutoa hiki kipindi hiki. Hiki kinafundisha sana. Unakuta mfano mtu unaishi karibu na hifadhi, lakini unaamua kujenga mpakani, unaona? Yaani hili swala lilikuwepo sana sana hapa Biharamulo, na penyewe kulikuwepo changamoto upande wa mpakani, watu walikuwa wanalalamika kuhusu kuvamiwa na nani hawa wanyama hawa tembo hawa. Lakini mimi nashukuru, unasikia kuna elimu ilitolewa, mfano ufugaji wa nani wa nyuki ambao wanasaidia kuwakimbiza hao tembo mfano wanapokaribia haya maeneo, unaona. Kwa mimi nilichokuwa na shauri, mtu ambaye anapakana na hifadhi, hebu ajaribu azingatie huu ushauri unaotolewa na wataalamu namna ya kuweza kuepukana na hawa wanyama hawa wanao.
Haya. Asante, naona simu yake imekwenda rijojo. Tupokee simu nyingine hapa. Hii inakuwa ya tatu. Habari ya asubuhi. Hello? Hello? Haya, pole. Naona huyo yuko tayari kuzungumza na sisi. Tunazungumza na nani asubuhi njema ya leo kupitia namba 0786111384. Katika haya line ya simu hapa, tumsikilize msikilizaji ambaye yuko tayari kuzungumza na sisi, na baada ya hapo tuweze kumruhusu Ombeni aweze kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Katika line ya simu hapa, habari ya asubuhi.
Bali ya Radio Kwizera.
Somwi namba 0753924514 haiko sawa. Habari ya asubuhi. Hello?
Habari.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu Radio Kwizera, asubuhi njema. Tunazungumza na nani?
Nazungumza na Samuel Elias kutoka Ngara, lakini kwa sasa nipo Shinyanga.
Karibu Samuel Elias.
Asante.
Da, I say.
Asante, twende kwenye ujumbe tumalize. Muda wetu
Taradadi.
umetaradadi. Twende kwenye ujumbe. Tukianzia kurasa yetu ya Facebook hapa, huyu anaitwa Nation Nathan kutoka Kanyinya Ngara. Anauliza swali kwa Bwana Ombeni hapo. Anasema tunajua sheria za kulinda wanyama zipo na zinatumika kwa wale wanaokiuka sheria hizo za kuwalinda wanyama. Anasema je, wao kama wahusika wa wanyama wanasaidia vipi wakazi wa maeneo yaliyozungukwa na hifadhi katika kulinda mashamba kwa maana mazao walioyapanda, na wanahamasishaje juu ya kutokulima maeneo yaliyo karibu na hifadhi? Nadhani amezungumza katika hilo, si ndio Sam?
Ndio. Naam.
Lakini yeye anachotaka kujua ni kwamba kwa wale ambao mashamba yao yamevamiwa na hao tembo wanawasaidiaje sasa? Kwa sababu wamepoteza mazao yao na chakula chokao nakitegemea kimeharibika, wanawasaidiaje? Ndio swali lake hapa Nation.
Alijibu kwanza hilo.
Yeah.
Ombeni.
Naam, naam.
Umesikiliza swali hilo la msikilizaji kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook kwamba mnawasaidiaje wale ambao mazao yao yashaharibiwa na tembo? Kuna fidia yoyote labda? Maana njaa kali wanasema.
Sawa kabisa. Ndugu mtangazaji, niseme tu wananchi wetu wana, yes, kuna utaratibu mzuri sana wa kuweza kuwalipa. Haitwi fidia kimsingi, inaitwa kifuta jasho au kifuta machozi kwa wananchi waliopata madhara ya kuharibiwa na mazao au mali zao, inaitwa kifuta jasho. Lakini kwa wananchi waliopata madhara ya kuumizwa au kuuawa na wanyama hawa hatari tembo, kinaitwa kifuta machozi. Kwa hiyo ipo sheria, kwa mujibu wa sheria hiyo pia kuna utaratibu, mtu akiharibiwa mashamba yake anatakiwa atoe taarifa kwa uongozi wa kijiji na uongozi wa kijiji watoe taarifa kwa mkurugenzi mtendaji, ambapo ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri husika inao wataalamu wa wanyamapori watakaoshirikiana na wataalamu wengine. Kama ni mazao watashirikiana na mtaalamu wa kilimo, kama ni mifugo watashirikiana na wataalamu wa mifugo kufanya tathmini ili waweze kuchukua taarifa zao na baadaye kuomba kulipwa kifuta jasho au kifuta machozi kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo kuna fomu maalum huwa zinajazwa kwa kushirikiana na hao wataalamu ambao nimesema kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo jukumu la kujaza hizo fomu na wananchi kulipwa kifuta majasho au kifuta machozi ni jukumu la ofisi ya mkurugenzi mtendaji, lakini na sisi kama sehemu ya hifadhi tunafanya kazi ya kusaidia kufukuza na kunusuru wananchi kuto kupata hayo madhara au kuwanusuru na kuhakikisha usalama wa wananchi kwenye maeneo hayo ambayo wanyamapori wanafika. Kwa hiyo jukumu hili la kufanya hivi ni lazima lianze kwenye uongozi wa kijiji kwa wananchi. Uongozi wa kijiji wanajua, wanapiga simu au wanapeleka taarifa kwa ofisi ya mkurugenzi mtendaji na wanawapata hao wataalamu wote wa kufanya tathmini na baadaye kulipwa hizo stahiki zao. Lakini stahiki hizo zinalipwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa baada ya kukamilisha hizo taratibu zote zinazohitajika kwa mujibu wa sheria hiyo.
Sawa, asante. Fidia ipo na kwa taratibu ambazo amezitaja na amejibu swali la msikilizaji mwingine Masanje Deus kutoka Igate Geita.
Kifuta machozi.
Yeye alikuwa anauliza, je, tembo au mnyama yeyote akiwa raia au kuharibu mazao huwa kuna fidia kwa familia husika? Nadhani amejibu pia.
Amefafanua.
Kuna taratibu zinafuatwa, alafu kuna kile kifuta machozi.
Jasho, machozi.
Sawa.
Ndugu mtangazaji, naweza nikaongeza tu, kwa mfano kama ni mtu amejeruhiwa, amepata majeraha ya muda mfupi,
Au ameuliwa na mnyama.
tunaanza na yule aliyejeruhiwa majeraha ya muda mfupi ambayo sio ya kudumu, anapata 250,000 na kuna
Hayo majeraha sio ya kudumu.
Yani yanapona, yatapona.
ambayo sio ya kudumu. Kwa mfano anajeruhiwa tu hajavunjika mkono au hajavunjika mguu, ni majeraha tu, ni majeraha tu.